Awasha huko.
Hai. Yaani ulivyokuwa umeshikili nikafikiri sniper.
Sniper.
Mimi nilikuogopi Masele.
Ni hapa mwenyewe nilikuwa na mwagia maji gari na wewe ulivyokuwa umefanana na hii nguo yako. Kidogo nitaka nijue magari mawili. Na joto hili yani. Nilikuwa nakusafisha na ungenilipa tena. Kwanza t-shirt yako, shati lako na gari mmefanana. Ningejua magari haya mawili.
Nisingeonekana mawile.
Sasa mwaka mpya umeanza na huu mwaka lazima tutimize ndoto zetu.
Mwaka mpya umeanza. Ndio.
Wewe ndoto zako zikoje?
Niliweka ndoto zangu mimi, nimetafakari ndoto zangu zote, naona kama zina bounce, zina felo. Nimekaa nikafikiri labda nitengeneze mikati. Nichukue nitengeneze mabumunda kama mikate ya Songea ile unachanganya ndizi na unga wa ugali.
Aya. Na unga ugali.
Nikaona sasa wananchi hii namna hii wataniona mimi sio Bakhresa tena. Wataona kama mikate itakuwa kama bigijio.
Hapo utakuwa umechelewa kwa sababu lakini ndoto huwa zinatimia.
Ndio.
Kiboresha ukatengeneza packing yake, una pack vizuri.
Ndio.
Mama yangu hela hizi hapa. Hapa nikuboresha.
Kweli kweli.
Huu mwaka lazima tutimize ndoto, tufanikishe.
Ndio, ndio.
Kama mimi ndoto yangu nimeota, naona hii itakuwa kweli. Nimeota niko kiwandani cha pombe yani. Yaani bia zile zikija tu zinajaa, mimi nazipunguza ndo zinafungwa kizibo zinaenda kwa wananchi.
Bwana,
Nikapiga mahesabu, nikatengeneza frequency pale, nikasema bia zote hizi mimi si tajiri.
bizote hizi. Yaani kwa kweli utakuwa Mr. Taslimu.
Bilionea.
Unaona Masele?
Ai
Tuacheni naye mambo sasa. Hii kazi kwanza tupumzike kwanza, mimi kwanza naona nasikia njaa.
mwili wako kama kwangu, kama tumeungana hivi. Bwana tukale na tudiscuss ndoto zetu.
Twende zetu bwana tukale. Twende tukale.
Sasa katika hili unaona
Sheikh Abase.
Asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu.
Habari zenu bwana?
Sheikh Abase vipi?
Wazima?
Wewe kwema.
Bwana wazima bwana vipi bwana?
Salama. Anashukuru Mungu salama.
Kwema.
Bwana we salama bwana vipi ndugu yetu bwana?
Ya, nilikuwa Maka na Madina.
Yaani mwaka
Maka.
Ulikumako?
Nilikuwa Maka.
Bwana kweli mwaka mpya huu umeanza vizuri bwana.
Ndio ya, nilikuwa Maka pale.
Yaani kwanza ni neema kukuona na ndoto ambazo
Ya, nilikuwa Maka, nilikuwa na Madina pia.
Madina.
Ya.
Madino.
Madina.
Ya. Niambie.
Sasa mimi na ndugu yangu hapa tuna ndoto zetu ambazo kweli tumezifikiria tukajua kweli ndoto huwa zinakuwa ndoto kweli.
Sano.
Huu mwaka mimi naona ni mzuri kwetu.
Ndio, ndio.
Sasa tukaona kwamba kama sisi tuna ndoto hizo na wewe ndo mtabiri mtaalamu.
Na huyu mbele yake nimemwambia kwamba mimi nina ndoto kuwa kutengeneza kutajiriwa nini mikate.
Na nimekaa tu nataka kuwa tajiri moja mkubwa.
Ndio.
Ndio.
Nikamwambia hapo ukiboresha vizuri tunatoka. Na mimi ndoto yangu nimefikiria nikaona hii kweli natusua. Mimi nimeota niko kiwandani. Yaani bia ikijazwa mimi kazi yangu kuipunguza katika ile level afu inafungua kizibo inakwenda kwa
Unaona sasa?
Ndio.
wananchi. Nikajua utajiri huwa.
Yaani atakuwa anaitwa Mr. Taslim Bia.
Millionaire.
Mama yangu, Sasa
Sasa tumekuona tunajua kabisa majibu kamili tunapata.
Sasa hebu
kwa muda huu
tuangalize ndio nyota zetu sasa bwana Sheikh Abbas.
huyu nyota yake ipo kipombe pombe. Ndio maana nakuta konyagi konyagi safari anazipenda sana.
Unaona hela hiyo. Hela hiyo.
Ukija kwa wewe ambaye ni handsome boy,
Ndio, ndio.
nyota yako ipo kimombasa Mombasa.
Mombasa uwanja ndege wa.
Kule Mombasa Kenya kule.
Ndio Mombasa hiyo vipi?
Kule watu wanalipiwa sana kule.
Mombasa hiyo vipi? Wewe nani alipiwi?
Kulipiwa nini?
Alipiwi nani? Acha mambo yako hayo bwana Sheikh.
Ala, kwa hiyo atakuwa analipiwa.
Sasa hilo swala nimeliangalia na imekuja kujulikana kama mwaka wote mtakuwa makanisa. Nane.
Nani anisi?
Wote mtakuwa makanisi.
Wewe nani?
Nani anisi? Eh bwana ngoja kwa bwana sikilize bwana.
Wewe kwanza wewe
Nani
Sasa wao
tutakuja kwako. Ngoja.
nini bwana?
wanipiga.
Kuna kuheshimu.
Wewe utakuwa nani?
Kuna sisi.
Wewe. Hebu toka.
Unataka sisi na kioo huyu.
Ha?
Unataka kumbana mkono?
Wewe.
Wewe vipi bwana?
Hivi unamuelewa vizuri kweli?
Isi mweleo.
Utabiri gani?
Utabiri wa kijinga kabisa mimi Mombasa toka lini?
Yeye mwenyewe rangi yake ndo angejielezea. Hizi ndo rangi zao za mambo yao haya.
Huyu bwana yani ananiharibia mwaka.
Wewe. Shehe. Bwana huyu sio shehe bwana.
Shehe mbona anakuwa na bwana tuondoke zetu bwana, tuachane na hii kesi nyingine.
Sio shehe. Mimi naona ndoto yangu imeanza na kofia bwana.
Wewe huko au kuliko nende huko.
Au tumrudie.
Acheni.
Jitabirie.